Leo ni siku ya nne kati ya siku 12 zilizotangazwa na mbunge wa jimbo la Simanjiro Christopher Ole Sendeka katika ziara yake jimboni hapo, ambapo leo ni zamu ya kijiji cha Kitengare, kata ya Komolo, Simanjiro, mkoani Manyara. Katika ziara hii mamia ya watu wamejitokeza kumpokea na kumlaki mbunge huyo, ambapo awali alipata baraka za wazee na baadaye kueleza lengo la ziara na kueleza utekelezaji wa ilani ya CCM, na leo amejikita hasa katika vituo vya afya, ambapo amesema kwa miaka 4 tayari kajenga vituo vitano katika jimbo lake. Lakini pia viongozi mbalimbali walioambatana na mheshimiwa mbunge katika ziara hiyo ni pamoja na katibu wa UWT wilaya Simanjiro akimwakilisha katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Simanjiro, mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya Simanjiro na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Simanjiro Baraka Kanunga, ambapo mbali tu na kueleza utekelezaji amemwomba mbunge huyo kuimarisha mawasiliano katika eneo hilo kwani ni changamoto kubwa. Awali wakiwasilisha changamoto zao, baadhi ya wananchi katika mkutano huo wamemwomba mbunge kutatua kero ya mawasiliano na barabara. Baada ya wananchi hao kueleza kero hizo, mbunge huyo alipata nafasi kwa mara nyingine na kujibu kero hizo zilizowasilishwa na wananchi na kuahidi kuyachukua na kwenda kuyafanyia kazi. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Matiaki ele girima lang Rumonyana tolosho lenakop pookin Emoipo tole Simanjiro nalulung'a miking'urie Enkai esidai. Tanapa yiok, tanapa olosho, nikinchoo olosho eng'asiata Enkai ai, nikimbung' olosho esidai. Enkoito.
Amatiaki ele alashe lang mikitareto Enkai, mikinchoo Enkai engolon, mikiturie ntokitin torrok, taa olalang'a le Nkai, tobiko inchu, tanapa olosho lino tenkishiaa, noto olorikan pookin oyieu oltau lino tenkishui ino, mikitaretoki Enkai.
Vijana wote wa Morani wote na wazee wenzangu na kina mama, hongereni sana. Nawashukuru viongozi wa dini waliokubali kuja hapa na kutuongozea maombi ya kufungua mkutano wetu. Nawapenda na washukuru sana kwa maombi yenu, na napenda sana ushirikiano mnaofanya kati ya ninyi na serikali ya CCM, lakini ushirikiano wenu pia ninyi na Chama cha Mapinduzi. Akaeleza vizuri utekelezaji wa ilani kwa maeneo mengine uliacha. Miradi yote hii tunayozungumza, tunazungumza miradi ya kata moja ya Komolo tu, na sio yote imetajwa. Na niwaambie ni fedha hizi tunazipata wapi? Fedha hizi tunapata kutoka kwa mama yetu, rais wa nchi yetu, Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais Samia akanipatia bilioni 42 ya kupandisha maji kutoka mto Ruvu na kuleta maji hayo Orkesmet na kugawa katika kata za Langai, kata ya Ndojengijape, katika vijiji vya Ndojengijape, Rokonjeri na Rokongoro, lakini katika kijiji cha Rosoto na Romorijei. Sasa tunapeleka maji hayo tena yaende kuelekea Lendanai kupitia Langai, lakini maji hayo hayo tunapeleka Lerumo kupitia njia ya ambayo sambamba na barabara inayoshuka kwenda Ruremit. Lakini maji hayo hayo tunapeleka katika kata ya Loiborsoit yenyewe, katika vijiji vya Loiborsoit na katika sehemu ya karibu na kijiji cha Ngage, na maji haya yatambaa kuelekea ukanda wa Ruremit.
Fedha hizo nimepewa na Rais Samia Suluhu Hassan. Ndugu wananchi, wakati naingia madarakani, Simanjiro ilikuwa na vituo vitatu tu vya afya tangu dunia kuumbwa. Tulikuwa na kituo cha afya cha Nabera, kituo cha afya cha Orkesumet na kituo kimoja cha afya Mererani. Kwa muda huu ambaye mimi ni mbunge na Baraka ni mwenyekiti wa halmashauri na Rais Samia ndiyo rais wa nchi, tumefanikiwa kujenga kituo cha afya cha Loiborsiret. Pigeni rais makofi. Semeni moja. Tumefanikiwa kujenga kituo cha afya cha Terat. Tumefanikiwa kujenga kituo cha afya cha Komolo. Tumefanikiwa kujenga kituo cha afya cha Kitwai.
4.
Tumefanikiwa kujenga kituo cha afya cha Mererani.
5.
Mpaka sasa tunapoongea wana hela zao wanaendelea kukamilisha miradi. Vituo vya afya vingapi?
5.
Vitano. Na jana kwenye bunge la bajeti nimeidhinishiwa fedha kwa ajili ya vituo vya afya vingine vipatavyo 4. Vituo vya afya vingapi? Ada? Sasa ukichukua 4 jumlisha 5 unapata ngapi?
9.
Hii kazi ya vituo 9 ni ya kazi ya miaka 4 ya Rais Samia Suluhu Hassan. Mbunge ni Ole Sendeka, mwenyekiti wa halmashauri ni diwani wa Komolo anaitwa Baraka Kanunga. Ndani ya muda huu sasa nataka niseme, ukienda kwenye miradi mingine ya maji nitawaeleza. Tumefanikiwa kutekeleza miradi mingi ya maji katika maeneo mbalimbali.
Wewe mwenyewe unakumbuka nimekusumbua sana kwa barabara ya kutoka Suro kwenda London ambayo sasa hivi inahitaji maintenance, lakini imetengenezwa vizuri, inahitaji marekebisho tu kwa sababu ya mvua kubwa iliyonyesha. Hongera sana Mheshimiwa Mbunge. Lakini Mheshimiwa Mbunge, Sukuro kama Sukuro, hali halisi kwa maji, nataka nikiri hapa mbele yenu kwamba hawana jambo la kutuuliza tena. Wako vizuri sana. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wale vijana. Tunashirikiana nao bega kwa bega. Sikuwahi kwenda nyuma, walikuja kwangu mara kadhaa. Mara ya kwanza mimi nakumbuka tulishare wote mawazo mpaka ya Mheshimiwa Mbunge, katika kukaribisha na mazuri yote yaliyofanyika katika kata hii, kuna hali mbaya ya mawasiliano. Eneo hili Sukuro na Donjuki hali ni tete kidogo kwa mawasiliano. Lazima nikwambie Mheshimiwa Mbunge, utasema neno hapa lakini uende utupiganie.
Mheshimiwa Mbunge, tuna tatizo kubwa sana la upande wa mawasiliano katika kijiji hiki. Mawasiliano yanakatika hayapatikani, ndio maana viongozi mkitutafuta saa zingine mpaka mtafutie watu walioko Mererani ili waweze kupata. Mheshimiwa Mbunge, tuna tatizo pia la kituo cha afya zahanati. Hapa sisi tunatibu watoto kwa clinic mobile. Namshukuru sana diwani wetu wa tarafa aliyotuwezesha kutuunganisha katika nani kliniki mobile kutoka Sukuro na kuja kufika hapa, na vitongoji vyote viwili vikawa vinadumu kufanya kliniki yao hapa.
Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Simanjiro, Biblia inasema haki huinua taifa. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa chama tuna imani hiyo kwamba haki huinua taifa. CCM oye! Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, naomba nielezee juu ya imani za Chama cha Mapinduzi ambazo kimsingi tuna imani tatu. Imani za Chama cha Mapinduzi zinasema binadamu wote ni sawa, binadamu wote ni sawa. Lakini imani ya pili inasema kila mtu anastahili heshima na kutambuliwa utu wake. Lakini ya tatu inasema ujamaa na kujitegemea ndiye njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio huru na haki. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, baada ya kusema haya, na mimi nichukue nafasi hii kama mjumbe wa kamati ya siasa kuwapongeza wanakomolo kwa mapokezi makubwa haya.
Kake etii nanu enkiti toki nayieu nalimu. Ore aning'ito ake neidikata ataning'o orkitok otolimuo lena kop ang' amu kiata iltung'anak kituak. Etii doi oltinka le Loonkung oitarruoyie. Nenyor naaji netolimuoki amu etaa oshi Loonkung enkop sapuk naleng'.
Bara nanu atii orbaribara atii wona zahanati.
Aomon ajoki tanyuaa tejo ore ele baribara mincho kirikino amu ore ng'ole peesha Enkai miimi toi. Ore engarri nalotu enilotu inji Kitiangare ehaita ailotu enilotu aunoo tempolos enkusero ming'or ake ina kinikokoto amu metii onyoo. Nchoo ake duo piiteru tenewuei ena mawasiliano ang' osukuro niteru ake duo tinewuei orkarantiko omeeu alo Lankung. Kiomon taa duo ina amu ninye entoki sapuk naleng nikintanap iyie pee mintoki kitaarikino amu eewuo ninye enkata e siasa metaa nikiponu niponunu aaminisha yiok intokitin nai naanare natii atua maisha ang'. Kiomonu ajo ore enewueji orbaribara nche enewueji e zahanati nche shomo tanapa torgoo lino.
Mheshimiwa mbunge wetu wa Simanjiro, changamoto nilionayo kama mwenyekiti wa kamati ya shule ni upungufu wa walimu. Ni changamoto kubwa sana kiasi ambaye ulipata idadi ya watoto wa shule ya msingi Loltepes ni zaidi ya watoto 1000. Lakini sasa kwa walimu tulionao wa serikali ni wachache kiasi ambao hawatoshi hata madarasa 7.
Mheshimiwa Mbunge, kwa majina ninaitwa Baraka Ngaya Raymond. Ni kijana aliyefanikiwa kusoma katika shule ya msingi Loltepes, nikafaulu kujiunga katika elimu ya sekondari na nimesoma kidato cha 5 na cha 6 mkoani Kagera, shule ya sekondari Mukire. Mheshimiwa Mbunge, nimesimama hapa mbele yenu, ni kijana niliyosoma, nimefanikiwa kujiunga masomo ya chuo kikuu. Nimesimama hapa mbele yenu Mheshimiwa Mbunge, nina barua. Barua hii inahusu msaada wako ukiungana na viongozi wote wa serikali. Naomba unisaidie kwa sababu nimetoka katika familia ambayo kiuchumi tuko chini. Kusema ukweli, namshukuru Mungu kwa sababu katika masomo yangu ninajitahidi na Mungu ananisaidia, nafaulu kila nikienda kiwango, na nimefaulu kwa kiwango cha juu. Kidato cha 6 nimefaulu kupata division 1 ya point 7. Hivyo basi, Mheshimiwa Mbunge, ninaomba unipokelee barua yangu na uweze kusoma, na kwa maelezo zaidi naomba unipokelee barua yangu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nlomi na Samin, pungufu wa walimu, mwenyekiti wa bodi shule ya msingi na changamoto ya sekondari. Naomba nikwambie mwenyekiti wa bodi, tumechukua yote na mimi nitatafuta muda. Nikimaliza hii ziara yangu naanza ziara ya shule za sekondari zote na nitapita kila shule. Labda mwenyekiti wa halmashauri kama ana jambo la kusema kidogo.
Mheshimiwa Mbunge, kwa mwananchi aliyouliza habari ya sekondari, nisaidie tu kusema kwamba bajeti ya mwaka huu tumemaliza bweni la wasichana, lakini bajeti ya mwaka huu tuna milioni 80 kwa ajili ya bweni la wavulana. Lakini tumepata tena milioni 12 ambayo tunafanya ukarabati yale madarasa yaliyoharibika. Na ile tayari iko kwenye account.
Ibeba. Sasa kuna huyu kijana wetu anaitwa Baraka Ngaya Remene.
Mheshimiwa Mbunge, mtoto huyu anatoka kwenye familia duni kweli.
Anatoka aebu ya familia maana sana yeye mwenye ile kijiji.
Tukul, yani meare nendera ne bungira laulo. Kabisa.
Sasa ule anabado nija. Kama leo na ramari hiyo yene. Koli angine. Olormolian.
Romole.
Kana leo olormolian yene leo domongi.
Meria lamu.
Meria lamu. Mera yolo.
Mera yo wakana berani.
Yo kana bera.
Yes.
Iwara bakara na baita ne boro. Amu yo ralo. Sasa mwenyekiti wa chama. Kwenye mimi nabi yogo yele mzigo. Mwenyekiti wa chama wa kata na mimi na mwenyekiti wa council